Movie inaanza na huyu binti anaitwa Vanessa. Yuko hapa anajiandaa ende zake shule. Anatoka anakutana na wazazi wake hapa. Anamuuliza babake, baba, leo unanipeleka wewe shule? Baba anasema hapana, anakupeleka anti yako Margaret. Kwani vipi? Vanessa anasema, baba, silizani Margaret umemsimamisha kazi. Akasema hapana, kwa nini msimamishe kazi? Yule sio dereva wako tu, yule ni mtoto wa kakaangu, kwa hivyo siwezi kumsimamisha kazi. Lakini Vanessa anasema anataka dereva mpya, hamtaki anti Margaret. Lakini wazazi wake Vanessa wamekataa kata kata kusikiliza ombi la Vanessa. So Vanessa akawa amechukia kweli kweli, akaondoka pale kwa hasira kuelekea shule. Huyu ndo Margaret, dereva wake Vanessa. Margaret hampendi kweli kweli Vanessa, ni anamchukia balaa. Sasa ndio maana Vanessa anawaambia wazazi wake kuwa wambadilishie dereva, lakini wazazi wake hawamuelewi Vanessa. Margaret anasema, Vanessa, hivyo unadhani kuwa wewe unaweza kunifukuzisha mimi kazi, si ndio? Vanessa anasema, Auntie Margaret, kwa nini unanichukia hivyo? Margaret anasema nakuchukia kwa sababu baba yako alimuacha babangu anakufa hospitali, tulimuomba msaada lakini hakutoa chochote, na huku pesa yuko nazo. Mimi nikaacha shule baada ya kifo cha babangu, alafu eti leo wewe nikupende kwa lipi? Kwa kipi? Wewe unasoma shule nzuri ambayo mimi sikusoma, wewe una maisha mazuri ambayo mimi sikuyaishi, na hiyo yote ni kwa sababu ya uzembe wa baba yako uliopelekea kifo cha baba yangu. Mimi nikupende kwa lipi Vanessa? Margaret akamsingizia Vanessa kuwa anamcheka kipofu ombaomba na ushahidi uko nao. Hey! Vanessa alishangaa akasema, saa ngapi, wapi? Margaret akasema, naomba simu yako hapa ili usije ukafuta huo ushahidi, na hii simu nitakupa utakapotoka shule. Unajua Vanessa alibaki anashangaa, Auntie Margaret ampendi kinyama. Vanessa alipofika shule akaenda toilet akalia kinyama kwa mateso ambayo anapewa na anti yake Margaret ambaye pia ni dereva wake. Sasa kuna mwalimu hapa anaitwa David. Akawa amemwona Vanessa yuko toilet analia. Vanessa anatoka anakutana na mwalimu wake hapa. Basi wakaingia darasani. Vanessa ana marafiki zake wawili, Kamsi na Rara. Sasa kuna binti hapa anaitwa Helen, alikuwa amekaa kwenye dawati la Kamsi, si wakamvaa kuanza kumpiga. Sasa kipindi ile fujo inaendelea, mwalimu David akawa ameingia hapa, akawasimamisha Vanessa na marafiki zake, akawaambia leo hakuna kwenda nyumbani, mko kizuizini mpaka pale adhabu itakapoisha. Basi bwana, baada ya muda wa shule kuisha, wanafunzi wote tayari wametawanyika, hawa watatu wakabaki kutumikia adhabu yao. Sasa marafiki zake Vanessa akamwambia, Vanessa, wewe siago unampenda mwalimu David, nadhani leo ni nafasi yako nzuri ya kuweza kufanya mwalimu David ajue unampenda. Sasa sisi tunakuacha hapa mwenyewe darasani. Wakaondoka zao kwenda nyumbani. Vanessa akabaki pale peke yake. Mwalimu David anakuja anamkuta Vanessa mwenyewe, anauliza wengine wameenda wapi? Akasema wameondoka. Mwalimu David akasema okay, sasa nina maswali, ukiajibu vizuri ndio unaenda nyumbani. Vanessa anamwangalia kimahaba kweli kweli mwalimu wake David, lakini mwalimu ni kama hamuoni Vanessa. Sasa akamuuliza Vanessa, naomba uniambie ukweli, nani aliyeanzisha ile fujo? Vanessa akasema ni Kamsi. Akamuuliza wewe kwa nini uliingilia? Akasema kwa sababu wale ni marafiki zangu na mimi ningeacha kuingilia basi wangenitenga. Mwalimu akasema mnajua kile mlichokifanya ni kinyume na sheria za shule, naomba uniandikie hapo essay kwa nini shule tunazuia tabia kama zile, na ukiandika hiyo essay vizuri basi utaenda nyumbani. Vanessa akasema kweli mwalimu? Mwalimu akasema ndiyo. Basi Vanessa akaiandika ile essay na nini safi. Mwalimu David akiwa nyumbani kwake hapa anashangaa ile essay ambayo Vanessa kaiandika. Mwanamke wake anakuja hapa, mwalimu anasema hebu angalia hii essay, unadhani huyu mtu atakuwa ametumia AI? Yule mwanamke akasema hapana, kwa jinsi ambavyo essay imeandikwa huyu atakuwa ni mwanafunzi wa kawaida. Kwani vipi, kuna nini? Mwalimu David akasema huyu anaitwa Vanessa. Miaka miwili iliyopita alikuwa ni mwanafunzi kinara sana pale shuleni, hakuna mtu alikuwa anamfikia darasani, lakini kwa sasa amekuwa ni mwanafunzi wa hovyo, afanye vizuri kabisa darasani. Sasa anashangaa imekuwaje Yesa ameandika hivi, nahisi kuna kitu hakipo sawa, aidha shuleni au nyumbani. Unajua huyu ni mtoto wa Mr. na Mrs. Folabi. Hey! Yule mwanamke baada ya kusikia ni mtoto wa Mr. na Mrs. Folabi akashangaa kwa sababu ni watu wakubwa sana hapa Nigeria. Akamwomba David amkutanishe na hao wazazi, atafurahi sana kwa sababu anatamani hata kuwaona tu. Kesho yake shuleni, mwalimu David akamwita Vanessa, akampatia mtihani wake, amefanya vizuri kweli kweli, amepata A. Vanessa alifurahi sana. Mwalimu akamuuliza Vanessa, kuna kitu gani kinakusumbua? Kwa sababu unajua wewe ulikuwa ni mwanafunzi kinara sana hapa shuleni, lakini kwa sasa unafanya hovyo sana darasani. Nini kinakusumbua? Vanessa akasema hakuna kitu kinachonisumbua, mimi niko sawa kabisa, kwa sababu hakuna mtu anayenijali, si nyumbani si shuleni. Mwalimu akasema hapana Vanessa, mimi nakujali sana wewe. Vanessa akasema kweli mwalimu? Mwalimu David akasema ndiyo, nakujali sana wewe.
Vanessa akasema kweli mwalimu? Mwalimu David akasema ndiyo, nakujali sana wewe Vanessa, naomba ubadilike kuwa yule Vanessa uliyekuwa zamani na ufanye vizuri darasani. Vanessa akasema na kuahidi mwalimu, nitafanya vizuri darasani. Vanessa akafurahi kweli kweli kusikia mwalimu David anamjali. Basi akaondoka pale akiwa na furaha sana. Vanessa akiwa anarudi nyumbani, yuko na mtihani wake hapa, anafurahia kweli kweli, kapata A. Margaret bwana akampokonya ile karatasi, akaona eti amepata A Vanessa. Akasema what? Umepata A darasani? Ile video unaiposti kwenye mitandao ya kijamii, watu waone mtoto wa viongozi anacheka kipofu ombaomba. Vanessa akasema usifanye hivyo anti, tafadhali. Margaret akamwambia kama unataka nisifanye hivyo basi fanya tulichokubaliana, kuwa mbumbumbu darasani, pata F mitihani zote. Vanessa akasema sawa anti, nitafanya hivyo. Kumbe bwana Vanessa anajiferisha shuleni ise kwa sababu ya masharti ambayo anapewa na anti wake Margaret. Kesho yake shuleni Vanessa na rafiki yake Kamsi wako hapa na huyu madam anaofokea kweli kweli amefeli kinyama kwenye somo lake. Sasa mwalimu David akaona aende nyumbani kwao Vanessa ili akaongee na wazazi wake kwamba kuna kitu gani kinamsumbua Vanessa. Vanessa aliogopa kweli kweli kumuona mwalimu David hapa, akawa anamuomba aondoke, lakini wazazi wakawa wamemkuta pale mwalimu David. Basi mwalimu akakaa na wazazi akawaambia Vanessa amebadilika sana shuleni, darasani anafanya hovyo sana, sasa sijui ni kitu gani kinamsibu. Mama akasema mbona hiyo ni kawaida kwa mtoto, mwaka huu kufanya vizuri, mwaka ujao kufanya vibaya. Mwalimu akasema hapana, mimi namjua vizuri sana Vanessa, ukiachilia mbali kuwa ni mwalimu wake, lakini pia ni mshauri wa wanafunzi pale shuleni, ndio maana nikaja hapa ili kutatua tatizo la Vanessa. Mwalimu akauliza kwani hivi karibuni Vanessa aliwahi kulalamika juu ya kitu fulani au kuomba kitu fulani? Baba akasema ni aliwahi tu kudai kuwa abadilishiwe dereva, lakini hatukumbadilishia kwa sababu yule ni shangazi yake na anampenda sana. Mama akaongeza akasema yule shangazi yake pia Vanessa hampendi kwa sababu anambana sana Vanessa kwenye mambo yake, yani ni anamnyosha vilivyo. Mwalimu akasema siku zote mimi aga naongea na wazazi nawaambia wamsikilize sana mtoto wao na wamwamini sana mtoto wao kuliko mtu yoyote yule. Mama akasema hata kama anadanganya. Mwalimu akasema hata danganya daima, mtoto wako unatakiwa umwamini kuliko mtu yoyote yule. Mama akaona kama mwalimu huyu chenga, akawa amemfukuza pale nyumbani, akamwambia siku nyingine usirudi tena kukanyaga humu ndani. Kama kuna tatizo shuleni mwambie principal atupigie simu. Do, kisa tu mwalimu amesema wamwamini sana mtoto wao kuliko mtu yoyote yule. Baadaye Mshua yuko hapa, yale maneno ya mwalimu amemuingia sana kwamba wamsikilize sana mtoto wao kuliko mtu yoyote yule. Mama alitumia miemko, lakini Mshua alitumia akili, akasikiliza yale maneno. Mshua akamuita Margaret, akamwambia Margaret, sasa nataka nikubadilishie kazi, nataka nikuhamishie benki na kufanya mimi kazi. Unajua hii kazi unaoifanya sio nzuri sana kivile, kwa hivyo nataka nikuhamishie benki ambako wewe unajua ni mwanamke, hata ukiulizwa na mwanaume kuwa unafanya wapi kazi unasema ni benki, hata kama unakusanya tu mafaili ila ni benki, basi nakupandishia sana thamani yako. Margaret alifurahi kweli kweli, lakini Mshua ndo hivyo anamhamisha kazi kiakili ili kutimiza matakwa ya Vanessa. Vanessa kesho yake shuleni ana furaha kweli kweli, akamkimbilia mwalimu David na kumkumbatia kwa furaha. Anadai kuwa amemsaidia sana. Margaret amehamishwa kazi aisee, sasa hivi sio driver wake tena. Vanessa anamkumbatia pale mwalimu. Mwalimu anaona sasa hii mbona kasheshe. Akamwambia Vanessa, ni kweli una furaha lakini kunikumbatia hivi sio sawa mbele za wanafunzi wenzako, lakini I'm proud of you. Kwa hivyo naomba ubadilike darasani na ufanye vizuri, sawa? Vanessa akasema sawa mwalimu. David akaondoka pale. Vanessa akabaki pale na marafiki zake, ana furaha kweli kweli aisee. Marafiki zake wakasema tumeona bwana ulivyokuwa unamkumbatia mwalimu David kwa mahaba kweli kweli. Vanessa akasema lazima nimfanye awe wangu kwa namna yoyote ile. Kesho yake Vanessa yuko chumbani kwake hapa anajiandaa ende shule. Kabatini kwa Vanessa kuna picha kibao za mwalimu David, yuko amezibandika pale. Sasa Vanessa hapa ameandaa zawadi kwa ajili ya mwalimu David, akaibeba akaenda nayo shule. Mwalimu David anaingia staff kwenye meza yake, anakuta kuna ile zawadi. Sasa hajui imetoka kwa nani. Akajaribu kuuliza walimu wenzake pale, wakasema hawafahamu. Sasa jamaa akaibeba ile zawadi kwenda kutafuta ni nani aliyempa. Akakutana na Vanessa hapa. Vanessa anamuuliza mwalimu wake, umeipenda zawadi yangu? Mwalimu akasema what? Vanessa, kumbe ndo umeleta? Vanessa akasema ndiyo, hii ni kama asante kwa kunisaidia. Mwalimu akasema Vanessa, mimi ni mwalimu wako na nafanya majukumu kama mwalimu wako na nafanya majukumu kama mwalimu wako, kwa hivyo sina haja ya kupokea zawadi kutoka kwako. Akamrudishia ile zawadi aisee, kisha mwalimu akaondoka pale. Da, Vanessa ilimuuma kinyama.
Sasa Vanessa akaona labda ile zawadi mwalimu hajaipenda, wacha ampelekee pesa. Akaweka pesa kwenye bahasha, akanyata mpaka staff kwenye meza ya David, akaweka kwenye PC akasepa. Lakini hata ile pesa mwalimu David akamrudishia Vanessa, akamwambia Vanessa, mimi ni mwalimu wako, sina haja ya kupokea chochote kutoka kwako, nilitimiza majukumu yangu kama mwalimu wako. Basi bwana, baada ya kutoka shule, Vanessa na marafiki zake wako hapa. Vanessa anawaza kweli kweli jinsi gani ya kumpata mwalimu David. Sasa marafiki zake wakasema, kama vipi mtumie meseji, chati naye kwa njia ya simu. Vanessa akasema kweli eh? Wakasema ndio. Sasa wapi atapata namba yake? Kamzi akasema mimi niko nayo. Wakashangaa kweli kweli. Kamzi, ulikuwa na namba ya David ya nini? Wanafunzi wauni kweli kweli hawa. Basi bwana akachukua ile namba akamtumia meseji. Mwalimu David alikuwa hapa anafanya kazi, meseji inaingia kwenye simu yake. Kuangalia ni Vanessa katuma. Anasema mimi Vanessa nakupenda sana mwalimu. Mwanamke wa David akaja hapa, David akamuonesha ile meseji, akamwambia ni yule binti Vanessa amenitumia hiyo meseji. Yule mwanamke hakujali sana, lakini akamwambia kuwa tu makini kwa sababu hii ni mbaya. Huyu binti anaweza akakuharibia kibarua chako. Usiku Vanessa kalala, yuko na simu yake pale. Ametuma meseji nyingi sana kwa mwalimu David, lakini David hajajibu hata moja. Inamuumiza kinyama ise. Inamuumiza mno. Kesho yake shuleni mwalimu David akamwita Vanessa, akamwambia ni marufuku kumtumia meseji kama zile na haitakaa itokee mwalimu awe kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi wake. Akamwambia ikijirudia tena hatakuwa na msamaha na yeye. Vanessa alijisikia vibaya, akaondoka pale kwa hasira kinyama, mpaka mwalimu David akahisi labda amekuwa mkali kuzidi. Vanessa alipotoka pale akaenda akalia kweli kweli ese kwa yale maneno ambayo kaambiwa na mwalimu David. Anampenda balaa, lakini mwalimu ndo hivyo, anasema hawezi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi wake. Sasa mwalimu David akaanza kumwadhibu Vanessa kisaikolojia. Akiuliza swali wanafunzi wengine wote wakinyosha mkono anawachagua, lakini hamchagui Vanessa. Vanessa ile kitu akawa anajisikia vibaya kinyama. Sasa Vanessa na marafiki zake wakapanga mbinu kwamba leo wafanye fujo mle darasani, alafu wabakishwe kizuizini ili Vanessa amalizane na mwalimu David. Yaani ahakikishe kwa namna yoyote ile mwalimu David anaingia penzini na Vanessa. Basi bwana, baadaye wakiwa darasani wanaimba na kucheza hapa, fujo kama zote mdarasani. Akaja mwalimu akawakuta wanafanya fujo mdarasani, alafu anawauliza wanajibu fyongo. Yule mwalimu bwana akawapiga adhabu kwamba leo ni kizuizini, hakuna kuondoka mpaka adhabu itakapoisha. Sasa siku ya leo si tu Vanessa na marafiki zake ndio waliopewa adhabu, bali kulikuwepo na washikaji tena wawili. Kwa hivyo Vanessa ikabidi awapatie pesa wale washikaji waondoke ili abaki Vanessa na marafiki zake. Baada ya wale washikaji kusepa, mwalimu anaingia hapa, anawauliza wenzenu wako wapi? Wanajibu tupo tu sisi. Vanessa na marafiki zake wanaanza kumfanyia mwalimu vituko. Wanamuuliza mwalimu, tuna swali, utajuaje mtu yuko in love na wewe? Mwalimu anasema swali gani hilo mnaniuliza? Vanessa akamwambia mwalimu, ina maana wewe hunipendi mimi? Sema tu ukweli. Mwalimu akaona hawa wanafunzi wapumbavu, akawaambia kwa hii tabia yenu chafu ikijirudia tena sitakuwa na msamaha na nyie, na kuanzia leo sitaki tena nije niwaone kwenye adhabu ya kizuizini, na ikijirudia tena wote mtapigwa suspension. Potea! Wote wakakimbia mlaise, wameogopa kinyama kupigwa suspension. Vanessa alipofika nyumbani analia, amejaribu kila mbinu, lakini mwalimu David kamkosa ise. Vanessa akawaza akaona labda mwalimu David anataka usiri, yani iwe siri kati yao wawili, mtu yoyote asijue. Vanessa bwana akamuibukia mwalimu David nyumbani kwake. Vanessa akapendeza balaa. Mwalimu David akashangaa kumuona Vanessa hapa. Ghafla mwanamke wa David anatokea ise. Ai! Vanessa akauliza mwalimu, na girlfriend? Mwalimu akasema ndio, kuna shida. Alafu anakisi pale mbele ya Vanessa ise. Vanessa aliumia, akatoka mle ndani anakimbia huku akiwa analia. Alipofika nje Vanessa akalia vibaya. Mwalimu David kumbe ana girlfriend aise. Alipofika nyumbani mama anashangaa Vanessa anaingia analia. Anamuuliza Vanessa vipi? Vanessa ajibu chochote, akakimbilia chumbani kwake. Baadaye mama amemwita Vanessa hapa kupata chakula. Vanessa chakula akipandi kabisa. Kesho yake Vanessa hakwenda hata shule. Mshua akaingia hapa anamuuliza Vanessa vipi? Anasema sijisikii tu vizuri, kwa hivyo nitaenda shule kesho. Baba anasema okay sawa. Vanessa akakaa akafikiria, akaona ile sketi yake ya shule labda ni ndefu hivyo mwalimu haimtamanishi. Akachukua mkasi akaikata ikawa fupi balaa. Kesho yake Vanessa bwana ameenda shule, marafiki zake wanashangaa, wanamuuliza vipi sketi yako tena? Vanessa anasema vipi jamani, imenipendeza eh? Marafiki zake wakasema ya, imekupendeza, imekuwa fupi hatari.
Sasa Vanessa na marafiki zake wakapanga wamfanyie prank Mwalimu David. Mwalimu David alikuwa hapa anaongea na mwalimu mwenzake, ghafla Kamsi anakuja hapa anakimbia, anasema mwalimu, Vanessa akapata tatizo kaanguka huko. Mwalimu David akashtuka akakimbia kwenda kuona shida gani imemkuta Vanessa. Kweli bwana, anamkuta Vanessa huko chini kalala. Mwalimu anapambana kumuinua Vanessa, pale pale wanaanza kucheka ise. Mwalimu anasema what? Wanasema ni pranki. Vanessa bwana akamkalia mwalimu kwa juu na sketi yake ilivyo fupi, alafu anamuuliza mwalimu, hapo vipi? Kumbe unanipenda eh? Ndio maana unanijali sana, hutaki kabisa kusikia nimepata tatizo. Mwalimu akaanza kufoka kweli kweli, anawaambia kwa hili lazima ni waadhibu. Sasa kumbe bwana, kulikuwa na mwanafunzi fulani alikuwa akiwarekodi aisee. Vanessa akamkalia mwalimu, alafu mwalimu katulia kabisa, yuko anafoka tu, lakini yuko pale chini katulia. Sasa Vanessa anamwambia mwalimu, kama kweli unanipenda na unataka nifaulu, naomba unikisi kisi moja tu. Vanessa anapeleka hivi mdomo, ghafla unamwona yule mwanafunzi aliyekuwa akiwarekodi aisee, alafu jamaa akakimbia. Mwalimu akainuka pale kumfukuzia yule mwanafunzi, lakini jamaa hakuonekana. Mwalimu David amerudi nyumbani na mawazo kama yote, kwa sababu ile tayari imeshakuwa mbaya. Ikabidi tu achukue pombe hapa na kuanza kunywa tu. Da, kesho yake shuleni yule mwanafunzi ametuma ile video kwenye grupu la wanafunzi. Wanafunzi hapo wote darasani wako wanaiangalia ile video aisee. Vanessa na marafiki zake na wao wakaiona, marafiki zake wakashtuka kweli kweli, lakini Vanessa yana furaha akasema, hapa sasa ndo utakuwa mwanzo wa penzi langu na Mwalimu David, kwa sababu haitakuwa tena siri, kila mmoja kashajua. Mwalimu David bwana akaitwa na bodi ya shule, jamaa akajitetea pale, lakini ikashindikana kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo Mwalimu David kashaenda kuripoti kuwa anatakwa kimapenzi na mwanafunzi wake Vanessa. Kwa hivyo maelezo yote aliyoyatoa yakaonekana hayana mashiko, jamaa akapewa adhabu aisee, akasimamishwa kazi mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Vanessa akaitwa na bodi ya shule, akaulizwa kuhusu mahusiano yake na Mwalimu David. Vanessa alivyo mpumbavu akasema yeye na Mwalimu David ni wapenzi na wanapendana sana. Wale wakuu wa shule wakaangaliana tu, wakasema haya mama, unaweza kuondoka. Vanessa akaondoka pale, akawafuata marafiki zake kwa sababu alijua kabisa hawa pia lazima waitwe. Akawaambia, mtakapoenda kuulizwa mseme mimi na Mwalimu David ni wapenzi. Marafiki zake wakasema huoni itakuwa ni mbaya kwa Mwalimu David? Vanessa akasema hapana, adhabu ya Mwalimu David itakapoisha, atakaporudi shule, mimi naye tutakuwa wapenzi rasmi, kwa sababu hakutakuwa tena na siri. Ila asivyo tukikataa, manake akirudi shule sitaweza kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu tayari mimi nishakanusha kuwa sio mpenzi wangu. Akili za kitoto kabisa. Wazazi wake Vanessa wakawa wampatie taarifa, wanamuuliza hapa Vanessa. Vanessa anakiri, anasema nampenda kweli Mwalimu David na niko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unajua mama alipagawa. Vanessa haelewi, yeye anachokijali ni kuridhisha moyo wake. Hajali kuhusu kuharibu kazi ya Mwalimu David kwa kusingizia kuwa yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Anachojali moyo wake unataka nini. Mwalimu David akawa ameitwa hapa na mkuu wa shule baada ya upelelezi kufanyika, Vanessa na marafiki zake wote kukiri kuwa Vanessa yupo kwenye mahusiano na Mwalimu David. Mwalimu David bwana akawa amefukuzwa kazi aisee. Unajua alichanganyikiwa kusikia eti Vanessa na marafiki zake wamekiri kuwa yupo kwenye mahusiano na Vanessa. Mwalimu kwa hasira, kwa uchungu, akaenda darasani akakuta Vanessa yuko pale mbele anajibu swali. Mwalimu akasema, Vanessa, haya ndo malipo ya kukujali, haya ndo malipo ya kukutetea, haya ndo malipo ya mimi kujitoa kwako ili ufaulu darasani. Vanessa, mimi na wewe tunatoka kimapenzi, mimi ni mpenzi wako Vanessa. Vanessa akataka kuongea, mwalimu akasema nyamaza. Mwalimu akasema nimekufanya nini Vanessa mpaka unipe adhabu kubwa namna hii? Nimekukosea wapi mpaka usababishe nifukuzwe kazi? Basi kama hii ndo furaha yako, asante sana, nashukuru sana Vanessa. Mwalimu akaondoka pale aisee. Darasa zima wakasikitika. Vanessa kasababisha mwalimu wao wa English pendwa kabisa afukuzwe kazi aisee. Wanafunzi wote wakaanza kumtupia lawama Vanessa kwamba watapata wapi mwalimu bora pendwa wa English kama mwalimu David. Vanessa aliporudi nyumbani ikabidi awaambie wazazi wake ukweli kwamba yeye hakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwalimu David, ila alikuwa anampenda sana mwalimu David, na mara zote mwalimu David alikuwa anakataa kabisa kuwa kwenye mahusiano na Vanessa. Lakini Vanessa aliamua kukubali kuwa yupo kwenye mahusiano na mwalimu David kwa kujua kuwa so itaisha na mwalimu David hatapewa adhabu kubwa kama hiyo ya kufukuzwa kazi. Kwa hivyo atakaporudi kazini hakutakuwa tena na siri, huenda Vanessa sasa akaingia kwenye mahusiano yale ya kweli na mwalimu David. Lakini imekuwa ndivyo sivyo. Vanessa akaeleza ukweli wake wote kuwa mwalimu David walimsingizia aisee, wala hakuwa kwenye mahusiano na Vanessa. Unajua wazazi wake walisikitika, da, binti yao kasababisha mazito kwa mwalimu aisee. Basi ile taarifa ikafikishwa kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule akamuita mwalimu David akamuomba msamaha kuwa walifanya maamuzi ya haraka Pasipo kuchunguza kwa umakini. Kwa hivyo Mwalimu David amerudishwa kazini na ataendelea na kazi yake kama kawaida. Vanessa na marafiki zake wakapigwa suspension. Vanessa akapigwa mwezi mmoja, marafiki zake wakapigwa ya wiki 2. Vanessa akamuomba msamaha Mwalimu David kwa yote aliyomfanyia. Mwalimu David akasema, hakuna shida, nimekusamehe kwa moyo mmoja, ila tu nataka uniahidi kitu kimoja, kuwa darasani utafanya vizuri, maana mtihani wa moko uko karibu. Vanessa akamwahidi Mwalimu David kuwa atafanya vizuri na atapata A zote. Mwalimu David anachokijali yeye ni wanafunzi wake wafaulu. Makosa na nini ni vitu vya kawaida kwa binadamu. Hapo ndo nakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Risk Management.